Inakuletea mwangaza wa dini yako.
Ya marhaba. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa bifadlihi tatanazzalu alkhairat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu alghayat. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والذين اتبعوهم وسار على نهجهم قويم إلى يوم الدين بعد. Tumhimidi Allah kwa kutuwafikisha na kuifika siku hii ya leo pasina nguvu kutoka kwetu wala ujanja isipokuwa vyote mikononi mwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Zirejee tena shukrani kwa Allah kwa kuwafikisha uongozi wa Al Amnu TV na Amigo TV kutekeleza ahadi tuliyoahidi mwezi wa 4 baada ya kumzungumzia mama. Allah akaika tiki yale ambayo tuliyoahidi kwa idhini yake leo yametimia, na imani ya kuwa si ujanja wetu bali ni uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitakuwa na machache ya kuzungumza siku hii ya leo kulingana na muda, na tutaomba kwa nyote mliohudhuria, ikiwa kuna mapungufu na kasoro mtakazokuwa mmeziona, sisi ni binadamu, mtusameheni. Ndugu zangu Waislamu nyote mliohudhuria hapa, Al Amnu TV na Amigo TV tumekuwa moja ya njia au ya sababu za kuelekeza Waislamu ndani ya jamii yetu ya Kiislamu nchini Burundi kwa kuandaa baadhi ya masemina na makongamano. Na tuna imani ya kuwa sisi sio wakamilifu kwa Allah wala sio wacha Mungu kuliko nyinyi, bali huenda miongoni mwenu wakawa wacha Mungu kuliko sisi. Lakini huwa ninajiuliza swali, nimekaa jana ndugu yangu Salum, tumekaa vile saa 3 ya usiku kuelekea saa 4 baada ya kutoka hapo ukumbini. Nikajaribu kujifikiria mimi kama mimi, nikajaribu kuona misukosuko tunayopitia, muda mwingi tunaotumia kuandaa, stresi. Nikajaribu kujiuliza, hivi kwa nini Allah ametuchagua sisi? Kwa nini Allah ameniweka mimi Kudra kwa miongoni mwa wale ambao watakao kuwa wanaandaa vitu kama hivi? Mbona mimi nafsi yangu naijua mimi sio mcha Mungu? Mbona nafsi yangu mimi naijua sina elimu kuliko wengine, lakini kwa nini Allah ameniweka sehemu hii? Na hili swali kwenye msimu wa kwanza wa semina yetu tulikuwa na Sheikh Salim Qahtani, Allah muhifadhi, tukiwa hotelini baada ya semina, nikamuuliza Sheikh, mimi huwa ninajiuliza swali kila siku, mimi naijua nafsi yangu mimi ni mdhaifu kwa Allah, lakini kwa nini Allah anichagua mimi niwe na vitu kama hivi na wenzangu? Sheikh aliniambia, wallahi umeniuliza swali ambalo umenifanya na mimi nianze kujiuliza kwa nini Allah amenichagua mimi kuwa Sheikh. Kwa hiyo na hili swali leo la nyote mliohudhuria hapa, kwa nini Allah amekuwafikisheni nyinyi kuhudhuria hapa kuja kutambua umuhimu wa baba? Na pia nirejee nikisema ya kuwa Tumeichukua nafasi ya kulingania watu. Huenda hata sisi tukawa hatuna uongofu, lakini hatutoshindwa kuelekeza watu kwenye uongofu, kwa sababu kazi ya uongofu haipo kwenye mikono yetu sisi, ipo ndani ya mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu subhanahu, innaka la tahdi man ahbabat walakinna Allah yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Uwezo kumuongoza umpendaye, lakini Allah ndiye anayemuongoza mpendaye katika njia iliyonyooka. Namuomba Allah kwa udhaifu wangu wa madhambi yangu, Allah nijalie, ikiwa semina hii itakuwa na uongofu hata wa mtu mmoja, basi Allah tusamee madhambi yetu. Nirejee kuzungumza na shekhe wangu Sheikh Nuruddin Kishki. Tulikuwepo mwaka jana katika ndoa 100 za Al-Hikma Foundation na kina ndugu zangu kina Salum na Ahmad na wengineo tuliopata fursa ya kuhudhuria. Shekhe ametupeleka sehemu moja inaitwa Upanga na akatufadhilisha kama wageni wake siku hiyo. Lakini tulizungumza mengi sana na shekhe, na hii nataka nikwambieni kwa nini kila msimu mimi nikizungumza hapa mbele huwa nilikuwa sikosi kutoa shukurani kwa taasisi ya Al-Hikma Foundation. Tulikaa tulizungumza na shekhe, akatuonesha njia, akatuonesha mikakati kwenye mazungumzo ya kawaida. Lakini huenda yeye shekhe hakutarajia kuwa watu wakirudi Burundi wanakwenda kuamua jambo, hakutarajia. Tulikaa tu, tumekaa sehemu, tulikuwa tunakula, tunapiga story, tunazungumza. Mshauri wetu Bwana Salim, tumerudi hotelini atuambia tuliongea mengi na shekhe na tumeona mengi Tanzania. Tulikuwa tunawahi Bujumbura, tuna harakati ya ugawaji wa madaftari kwa watoto mayatima mwaka uliopita. Salum anatuambia tunafanyia vipi kazi yale ambayo tulizungumza na shekhe, tusirudi bure Burundi. Salum, acha tufike kwanza Bujumbura, tutayajadili. Tumefika Bujumbura, tumekaa kikao. Salum miongoni mwa wale ambao walioleta fikra ya kuandaa vitu vya kielimu kama hivi, lakini chanzo chake ilikuwa ni taasisi ya Al-Hikma Foundation. Kwa kama tumefikia sisi hapa, wallahi kila siku na kila saa tutaishukuru taasisi ya Al-Hikma Foundation. Na bila shaka nimalizie, wako wale ambao huwa mnaungana nasi kwenye kusapoti, kwenye kujitolea. Allah akulipeni kheri. Nikianza na wanawake wa Al Amnu TV, hatuna cha kuwalipa isipokuwa Allah akulipeni. Women's Foundation, hatuna cha kuwalipa isipokuwa Allah akulipeni. Pia Albirru wattaqwa, hatuna cha kuwalipa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakulipeni. Agence Kariakoo, dada yangu Dashani, mama yetu Hajatijani, natamani niwataje nyote ambao huwa mna support katika mambo yetu. Allah subhanahu wa ta'ala akulipeni nyote mliohudhuria. Allah akupelekeni salama kama jinsi alivyokuleteni salama, na Allah tunamuomba hili iwe ni sababu ya kutufutia madhambi yetu. Nitumie fursa hii kumkaribisha shekhe wangu mlezi wa Al Amnu TV na Amigo TV, Sheikh Nuruddin Kishki. Falyatafadhal, karibu shekhe wangu.